Kiafya zaidi.
Mambo yalikuwa mengi kweli kweli, na tulilazimika kumaliza story yote kwa sababu tusingeweza kuikatisha.
Kwa kweli. Hakika vitu vimekuwa vingi lakini vitamu, na ndo wiki inatakiwa ianze hivi.
Vitu vimekuwa vingi.
Wiki inaanza imechangamka, basi wiki nzima itakuwa iko vizuri.
Wiki ya moto.
Jumatatu, Jumatano na Ijumaa Dr. Claudia huwa anaingia hapa na kutupa dondoo za afya. Jumatatu ya leo kama kawaida yuko hapa. Sasa kupitia mchachuko kwa hizi dakika zilizosalia, tunakukaribisha Claudia, utuambie leo umetuandalia nini na uzungumze na majirani.
Asante. Leo tumeandaa kuhusu afya ya akili kwa wagonjwa wa saratani ama tunaita kansa, na hatuja specify kabisa kwamba wagonjwa wa kansa ipi, lakini ni kansa kwa ujumla, kwa sababu kwa takwimu ndogo hapa ndo nilikuwa nataka nimwambie Damariam niwaonyeshe takwimu kabisa kupitia Shirika la Afya Duniani linasema kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa takriban ya visa vipya ni milioni 20 vya saratani duniani. Lakini pia vifo viko almost milioni 9.7 vilivyosababishwa na saratani kuanzia mwaka huo mpaka sasa. Lakini kama tunavyojua kwamba katika watu 6 kifo kimoja kinakuwa ni cha saratani. Lakini pia kumekuwa kuna wimbi kubwa kwa nchi zetu za Afrika, lakini pia kwa Tanzania kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakipata vifo vya mapema kwa ugonjwa wa saratani. Watu wengi wamekuwa ni vijana lakini wanakufa wakiwa na umri mdogo, lakini pia sababu kubwa ikisemekana kuwa ni magonjwa ambayo yasiyoambukizwa ambayo ikiwemo saratani, na wengi wamekuwa wakipata hiyo changamoto kwa vitu vingi ambavyo kwa vipindi vya nyuma tumekuwa tukiviongelea sana, kama vile uvutaji wa sigara, sijui pombe, lakini pia watu wenye uzito kupitiliza na vitu vingine vingi. Lakini sambamba na hilo watu wengi wamekuwa wakijikuta kwenye saratani za aina nyingi, mfano vile saratani watu wengine figo zimefeli au wanapata saratani za figo, lakini pia wengine wanapata saratani za matiti ambazo ndio breast cancer, lakini wengine wanapata saratani ambazo ziko nyingi kama saratani za damu na zingine nyingi sana. Lakini wengi wanasumbuliwa pia na zile saratani za utumbo mpana na saratani ambazo nyingi sambamba zinakuwa na kula vyakula vyenye kusindikwa, na maana usindikwaji wa vyakula. Na hiyo ndio iliyokuwa nimetaka kwanza nilizungumzie kabla tujafika kwenye afya ya akili, kwa sababu kwa modern lifestyle ambayo tunaishi sasa hivi watu wengi wanajikuta wanakula vyakula ambavyo vimesindikwa, ambao tunasema processed food, na ni ultra ambavyo vimesindikwa, yani watu wanakula sana vyakula ambavyo ni ultra processed food.
Sawa.
Na mara nyingi ni kwa sababu ya mfumo wa maisha. Watu wengi unakuta wanatoka makazini wamechoka. Wewe sasa hivi dada Umi na Mariam, dada Umi akawa anauza miogo, magimbi, sijui vitu vya asili, viazi, sijui mboga za majani na nini, lakini wewe ukafungua baga, sausage, sijui chips, nani atauza? Tuseme ukweli. Kwa watu wengi
Atauza huyo wabaga chips hizo junk foods.
yes, junk food. Lakini tunasahau kwamba mwisho wa siku zinatupelekea kwenye saratani. Na ndio kama tumekwisha kusema sasa hivi wimbi kubwa ni la vijana kuipata saratani. Sasa watu wengi unakuta wanasumbuliwa sasa na matatizo ya afya ya akili baada ya kuwa wamekumbwa na hili tatizo la saratani, kwa sababu wengi wanakuwa na hofu ya kupata kwanza hilo tatizo, kwamba huo ugonjwa mtu anajua mtu akipata saratani ni ugonjwa wa kifo, hauna tiba. Haya, kwa mtu anakuwa na hofu ya kufa mapema, lakini kwa mtu anakuwa na wasiwasi kutokana na gharama za matibabu za kansa ni kubwa, kwa sababu mtu huyo anatakiwa labda apitie vipimo vya mionzi, apitie matibabu mengi ambayo yanaweza kuhusisha gharama kubwa. Kwa hiyo inakumba watu kuwa na wasiwasi mkubwa, lakini pia watu kuwa na hofu na mashaka ya kwamba mwisho wa siku watatengwa kwenye jamii zao, lakini pia kuwa na uoga kwamba zile nywele zao wengine unakuta zimeanza taratibu kunyonyoka kunyonyoka kutokana na stage ya kansa, lakini mwisho wa siku kufika hatua mabadiliko ya mwili yanaanza kubadilika. Kama mtu alikuwa mnene, labda mwili wake umeanza kupungua, amekonda. Kwa yale mabadiliko kwa ujumla ya kuanzia nywele, ya kuanzia maumbile, ya kuanzia afya kwa ujumla, yanapelekea mgonjwa huyo kuwa na matatizo ya afya ya akili. Na ndiyo maana kwa vituo vingi ambavyo wanapokea wagonjwa wa kansa, mara nyingi wanakuwa wanatenga kabisa kitengo maalum cha counseling, na maana kuwa counseling wagonjwa ambao wanasumbuliwa na saratani. Lakini hii Ni wito kwa wote, kwa sababu mwisho wa siku counseling tu sio kwa mgonjwa, kwa sababu counseling mpaka kwa jamii na wazazi wanaokuwa wana huyo mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya saratani, kwa sababu mwisho wa siku wazazi wakiwa wananyanyapaa, ndugu wakiwa wananyanyapaa huyo mgonjwa, lakini jamii pia ikaanza kumnyoshia vidole kwamba yule ana kansa, inapelekea huyo mtu kuwa na matatizo ya afya ya akili kwa kumpelekea kuwa na msongo wa mawazo kutokana na kujiona kwamba hali yake ni ya tofauti, labda ndio maana watu wanamnyoshia vidole na kumnyanyapaa. Lakini cha msingi kabisa ni vijana kuzingatia yale ambayo tumekwisha kusema ambayo ni hatari zaidi au njia zinazopelekea vijana wengi kuingia kwenye dimbwi la kujikuta wamepata saratani mbalimbali kama nilivyokwisha kuzitaja hapo awali, ikiwemo ulaji wa vyakula ambavyo ni vimesindikwa.
Sawa, cha mwisho ambacho majirani wanatakiwa kukijua muhimu kabisa kuhusiana na afya ya akili kwa wagonjwa wenye saratani.
Kabisa kama nilivyokwisha kusema kwamba mwisho wa siku elimu inabidi itolewe kwamba mtu alivyopata kansa, kuna wengine hawajapenda kujikuta kwenye hilo tatizo.
Yes.
Kuna mtu mwingine unakuta tu imemtokea yeye mwenyewe bila kujijua. Yaani kuna mtu anakuambia mimi nilikuwa tu mzima, lakini nimeenda kupima nimeambiwa nina kansa labda ya matiti. Labda nilikuwa tunaona mimi ni uvimbe wa kawaida, lakini nimekuja kugundua kumbe huu uvimbe sio wa kawaida, ni saratani. Au mwingine anakuta na saratani ya kizazi, mtu ana saratani sijui hizo figo, mtu ana saratani ya utumbo. Unakuta mwingine anahisi siku zote na vidonda vya tumbo, lakini mwisho wa siku anakuja kugundua kumbe sio vidonda vya tumbo, ni saratani ya utumbo mpana. Lakini mwisho wa siku cha msingi sana ni watu kwanza kukubali hiyo hali kwamba imeshatokea, hawezi ukarudisha ukurasa nyuma. La kwa wagonjwa kwanza wenyewe ni kujikubali, kujua hilo tatizo kwamba limeshawapata, kukubaliana hiyo hali, kwa sababu mwisho wa siku usipoji accept wewe mwenyewe, ina maana hauwezi kuwa na raha au afya yako ya akili itakuwa imepata changamoto. Lakini pia madaktari au watu wa huduma ya afya na wazazi au ndugu wanaokuwa wanamuona huyo mgonjwa, basi kuwa wanatumia lugha za ukweli, kwa sababu unajua kuna ile kumtia moyo mgonjwa, kutomuonyesha kwamba labda yupo stage mbaya, of which ni technique nzuri ya kumsaidia mgonjwa kwanza afya yake akili itulie, lakini pia aweze kuwa na hali nzuri kuliko kumvurugia uponaji wake wa haraka au maendeleo yake mazuri kwa kumpa taarifa mbaya. Lakini basi hizo taarifa tunazompa ziwe zina ukweli, lakini kwenye mfumo mzuri wa kumfikishia hiyo taarifa. Yani let's say huwezi kumwambia mtu utakufa kesho, uwezi, au wewe umebakiza siku tatu, kwa wewe umekwisha kabisa, yani wewe sijui tuombe Mungu tu. Hauwezi ukafikisha hizo, lakini mwisho wa siku unamfikishia taarifa ya ukweli, lakini kwa njia nzuri ambayo yeye itamsaidia afya yake akili iwe salama. Cha msingi cha kumalizia ni kwamba uwezekano wa vijana kutokuwa na kansa upo. Yaani maisha bila kansa yanawezekana, lakini ni vile tu kama sisi vijana kuweza kujua haya mapema. Unajua kuna msemo Damaria, mfano tu ulaji wa sukari au mafuta, chumvi. Yes. Mara nyingi watu wameibua msemo kwamba mimi acha nile tu sukari bado na umri mdogo, au kwamba mimi acha nile tu chumvi ninywe nile mafuta kwa raha zangu kwanza bado hivyo niko kijana, kwamba mimi sio mtu mzima. Kwa hiyo imezoeleka kwamba ulaji wa labda kutokula sukari, kutokula chumvi, kutokula mafuta ni kwa ajili ya wazee na matajiri, kwa sababu matajiri wanajali hela zao wasife mapema, lakini wazee wanaogopa kwamba umri wao umeshafika wa kuondoka muda wote, acha walinde afya zao. Lakini imekuwa kwamba kwa desturi kijana anaweza kala vijiko vitatu vya sukari akajiachia kula vyakula vyenye mafuta, vyakula vyenye chumvi, akijua kwamba mimi bado na umri mrefu, bado ni kijana, bado ni mtoto, kwa mimi hivyo vitu mambo ya kuzingatia hayo havinihusu, acha nijiachie kwa muda mfupi. Lakini mwisho wa siku haitaki kuwa hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tumekuja kuona madhara mengi yakitokana na ulaji hovyo wa sukari, mafuta, chumvi, lakini pia vyakula ambazo tunaita junk food ambavyo ni vyakula vilivyosindikwa. Asante.
Unapatikanaje kwenye mitandao, Dokta?
Napatikana kwa social media account ya Instagram na TikTok, Claudia Rowland Tobias. Kama una swali lolote, una changamoto yoyote, unahitaji ushauri wa afya, napatikana. Unaweza ukani DM na kupata majibu yako stahiki. Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.